Hii hapa ni AYO TV na time hapa tuna share exclusive interview na Rammy. By the way, utakuwa umemiss sana AYO TV akidondosha exclusive, sasa leo tuko naye. Rammy, mambo vipi?
Say poa sana, mambo niko poa sana.
Uko vizuri? Bana, hongera kwanza kwa kuteuliwa kuwa balozi.
Thanks a lot, nashukuru sana.
Sawa, moja ya kitu ambacho tungependa kufahamu ni ujio wa movie yako mpya ambayo umemshirikisha marehemu Agnes Masogange.
Yeah.
Watu mwanzoni walizungumza kuhusu issue ya mtoto wake, familia yake kunufaika. Sasa lini rasmi itatoka? Familia imesemaje juu ya movie ile na mambo mengine?
Well, kidogo kulikuwa kuna ukimya umetawala. Tulikuwa na tatizo kwenye filamu. Tukiwa editing room tulipata shoti kidogo ya umeme. Tukiwa katika session ya editing, sauti kidogo zilileta itilafu. Na baadhi yetu wengine wakasema, oh, watu washafanya kazi yao vizuri huko mtaani, kanyanga zikafanyika. Lakini mimi kwa imani yangu sikuamini hilo, niliona kama ni changamoto. Ilibidi filamu niisafirishe kwenda Lagos kwa editor wangu anaitwa Jacobo, aiangalie kwa ufasihi na ufasaha, kwa sababu sinema ilikuwa sinema, lakini sauti ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo yeye filamu ameirudia tena kupitia sound engineering za studio, kuzireboost sauti ambazo zilikuwa zimeanza kuonekana zina weakness, na ili ikae katika upande wa cinema, kwa sababu hiyo filamu tunataka ikae cinema, ikae na kudumu, sio tu tufanye uzinduzi alafu filamu watu hawatoiona sokoni au hawatoiona katika kumbi za sinema. Kwa hiyo filamu imerudi, imechukua karibu miezi miwili huko Nigeria, lakini imerudi rasmi. Na hivi sasa nimeshatoka kuzungumza na baba mtoto anaitwa Sabri, na tayari tumeshaweza kuweka makubaliano vizuri, na hivi sasa muda wowote na wakati wowote nitasafiri naye tukiwa wanaume wawili kwenda kuzungumza na baba wa marehemu Masogange katika kuiweka sawa utaratibu mzuri, hata uzinduzi ukiwezekana baba wa marehemu pia naye awepo, tukiwa tukijumuika pamoja na mtoto wake. Hivyo hii support ananipa baba mtoto.
Sawa, kwa hiyo inaonyesha kwamba baba wa mtoto wa marehemu Agnes ana baraka zote kwenye hiyo movie. Imebaki tu upande wa babake marehemu Agnes.
Yes. Pia nilikuwa naye katika graduation ya mtoto Sania shuleni kwao. Hivyo pia imeonyesha moyo mkubwa kwamba ni sio tu kwa sababu marehemu amefariki, lakini bado nina ushirikiano mzuri. Na hivyo pia katika nguvu kazi ambazo tumefanya ni kwa sababu tunahitaji kile ambacho kinaweza kikapatikana, basi fungu la mtoto liwepo na kila kitu kiende sawia na sawa sawa.
Sawa, familia au mtoto wa marehemu atapata asilimia ngapi kwenye hiyo movie aidha ya mapato?
Well, as a management tumeweka 25%. Yes, lakini tukisema tuifuatie sheria inavyosema, kwa muhusika wa filamu yoyote akifariki kupitia bodi za filamu, na nilienda kupata consultation zao, ni chini ya 25%. Kwa hiyo sisi kama Rammy Galis Film Production tumeona tuwape 25% kwa sababu marehemu ameacha mtoto, amemwacha baba yake. Kwa chochote kitu ambacho tunaweza kukusanya katika hiyo 25% ziweze kuwafikia.
Sawa, na imekosti gharama gani? Maana imeenda hadi Nigeria sasa.
Upande wa production bado imetugharimu kwenda Nigeria, imetugharimu, lakini tukisema general cost ya filamu imeweza kufikia around 14 million. Yeah.
Bwana, na hiyo yote imetoka mfukoni kwako.
Yeah.
Kuna sponsor hapo?
No, mi huwa ni producer ambaye natumia gharama zangu mwenyewe.
Sawa, na ikitoka cinema itaingia kwenye mfumo wa CD kuuzwa mtaani, itaenda online, itauzwaje?
Kwanza itatoka cinema hapa, maana hapa ita stay for 14 days. Hiyo mimi kama balozi nishaiwekea request yangu kwamba sitaki tu nifanye uzinduzi katika City Mall, bali inahitaji pia niiweke katika ratiba. Baada ya 14 days kuwepo hapa City Mall, filamu itaenda kuuzwa katika internet. Nipo bado kwenye mazungumzo na MPTV ambao pia wameonyesha ushirikiano na uhitaji wa filamu hii ya Hukumu. Kwa hiyo baada ya kuonyesha filamu katika upande wa internet, ndo tutakuja sasa kufanya usambazaji wa DVD.
Agnes ameonekana mara ngapi kwenye movie?
Mara nyingi.
Mara nyingi, karibu movie yote.
Yeah, amecheza kama assistant main character.
Okay.
Yeah.
Bana, sawa, kuna lolote la kushare na mtazamaji temi hapa tumalize?
Well, leo rasmi nimeteuliwa kwa balozi wa City Mall pamoja na kumbi za sinema. Ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote ambao wanaonitazama na wanaonisikia katika hii Kuwa balozi sio mimi tu kuwa balozi, bali hata ni nyinyi nawawakilisha. Ukihitaji chochote kuhusiana na cinema, ukihitaji kuzindua filamu yako, basi huna haja sana ya kuzunguka, nitafute mimi rasmi. Ukija City Mall unanipata na nitakupa maelekezo yote na nitakusupport katika kukufanya wewe uzindue filamu yako ya Bongo Movie. Sio lazima filamu iwe kubwa sana, lakini tunahitaji wewe uje na watu wako utumie ukumbi wetu. Nashukuru sana.
Nashukuru sana Rammy.